Kocha Ramovic anapomtumia Mwenda kama beki wa kulia, itakuwa changamoto kwa Kibwana Shomari au Yao Kouassi kupata nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Kocha hawezi kutumia wachezaji watatu wa beki wa kulia kwa wakati mmoja, hivyo mmoja atakosa nafasi ya kuanza. Hali hii inajitokeza pia kwa beki wa kushoto ambapo Mwenda anacheza na Nickson Kibabage na Chadrack Boka wanagawana dakika za uwanjani. Kwa upande wa winga wa kulia, Ikanga Speed anaweza kubadilisha mfumo wa timu ikiwa atafanikiwa kuingia kwenye benchi la ufundi. Ikangalombo ni mchezaji mwenye kasi na ana uwezo wa kubadilisha mchezo kwa kuchezwa kwenye mfumo wa 4-4-2. Hata hivyo, ushindani bado upo kwa sababu wachezaji wengine pia wana uwezo wa kucheza nafasi hiyo. Ikangalombo anaweza pia kucheza kama mshambuliaji wa kati, lakini hii inahitaji mabadiliko kwenye mpangilio wa wachezaji. Yanga inakutana na changamoto ya kusajili wachezaji wengi wenye uwezo kama Martin Nzengeli na Stephane Aziz Ki. Mati anatajwa kuwa na ufanisi mkubwa mazoezini na kurejea kwake kutoka majeraha kutaleta ushindani kwa wachezaji wengine kama Mzize na Dube ambao wanagombania nafasi ya kuanza. Wakati Mati alikosekana, kocha Ramovic alimtumia Clement Mzize kama kiungo mshambuliaji wa pembeni katika mfumo wa 4-2-3-1, huku Prince Dube akicheza kama mshambuliaji wa kati. Mzize alionyesha uwezo wake, lakini kurejea kwa Mati kutalazimisha mabadiliko. Mfumo wa timu unahitaji mshambuliaji mmoja wa kati na hivyo ni wazi kuwa Mzize au Dube mmoja atakosa nafasi ya kuanza. Hussein Swedi, kiungo wa zamani wa Yanga, alisema ni furaha kuona ushindani wa nafasi ndani ya timu. Alieleza kuwa timu haitakiwi kuwa na wachezaji wachache wanaodhani watacheza kila wakati kwa sababu ya kukosa ushindani. Ushindani wa nafasi ni muhimu kwa mafanikio ya timu, kwani kila mchezaji atajitahidi kutoa kiwango bora ili kumshawishi kocha kumpa nafasi. Katika kikosi cha Yanga, kila mchezaji anajua kuwa nafasi ya kuanza si salama, na hivyo kila mmoja atajitahidi zaidi kutimiza matarajio ya benchi la ufundi. Swedi aliongeza kuwa kama ilivyo kwa wachezaji wa beki wa kulia na winga, kuna wachezaji wengi kwenye kikosi cha Yanga wenye uwezo mkubwa na wanaoweza kucheza nafasi mbalimbali uwanjani. Hii itasaidia kuboresha ushindani na kuhakikisha kila mchezaji anacheza kwa kiwango cha juu. Kwa kumalizia, Yanga ina kikosi imara cha wachezaji wenye ushindani mkubwa, lakini kocha Ramovic atahitaji kufanya maamuzi magumu kuhusu wachezaji wa kuanza. Ushindani huu utakuwa muhimu kwa mafanikio ya timu katika michuano ya ligi kuu na kimataifa.